Pride.
We're getting ready to break ground, break glass ceilings, and start a new adventure in life. It is my great privilege to announce the official launching of Accelerate Women Executive Breakfast from here on through eternity. Let's give a big round of applause.
Wanawake tunaweza. Akina mama oye! Wanawake oye! Hapo vipi? Yaani we acha tu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa heshima zote na washukuruni sana sana. Rais wetu mpendwa ameweka fursa zote za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa, na anawabeba kweli kweli wanawake. Mtashuhudia katika appointment zake nyingi, kila ukiona pale unakuta ameteua, ameelekeza, amependekeza fulani na fulani. Yaani unakuta akina mama ni ametupendelea. Jamani, wakati wetu ndio huu, akina mama oye! Rais wetu mpendwa ametupendelea sana. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii, tuchukue fursa hii. Tunashuhudia mabenki mbalimbali wanaongoza akina mama, university, eh? Sasa hivi tunaona councillors wa universities zinaongozwa na akina mama. Zamani viongozi kwenye university, ma vice chancellor unakuta tu ni akina baba, na pale bungeni wakati tunapitisha sheria, enzi hizo niko backbencher, tunasema inaundwa bodi fulani, inaundwa bodi fulani. Mara kwa mara nimekuwa nikisema kwamba ukisema tu wajumbe waingie kwa mujibu wa nafasi zao, unakuta wengi tayari ni wanaume wakiingia by virtue of their post. So pamoja na watu kuingia kwenye bodi, taasisi mbalimbali, vyombo kwa nafasi zao, lazima tuseme tupate wanawake sio chini ya 30%, na sasa tunasema sio chini ya 50%. 50 kwa 50, wanawake na wanaume, inawezekana. Akina mama oye! Lazima tu prove kwamba tunaweza tuka break ceiling, inawezekana. Lazima tuthibitishe. Ndugu zangu, wanawake wana uwezo mkubwa. Yako mambo akina mama wanaweza kufanya, akina baba hawawezi, si mnayajua eh? Yako mengi, si ndio eh? Yes, yes, akina mama oye! Vigelegele jamani. Woo! Sasa mimi nataka utamaduni, sanaa na michezo. Hii ni wizara ya furaha. Hii ni wizara inayotuunganisha vijana, wanawake, wanaume, wazee. Ni wizara ambayo inakamata watu wote, utamaduni, sanaa na michezo. Lakini tunapoendelea kusema breaking the ceiling, glass ceiling, lazima tuheshimu tamaduni zetu. Naomba nichukue nafasi hii kwa upendeleo kabisa hapa leo niwachague mabalozi wangu wa masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Mara kwa mara nimemshuhudia Apostle Fernandez na mama Senior Pastor, vitenge jamani, vitenge. Yaani mavazi yao siku zote ninayaadmire. Pamba tunalima wenyewe. Ukitengeneza batiki yako, kitenge chako. Sasa mara kwa mara lazima tuonyeshe utamaduni wetu. Akina mama oye! Kuna siku nimealikwa pale Marekani, kulikuwa kuna shughuli ya mtoto wetu mpendwa Bernard. Nikaona senior pastor amepiga kitenge kizuri hadi waziri wa utamaduni sanaa amesahau. Kwa hiyo leo hapa kwa heshima zote na wateua mabalozi wetu wa vazi letu la utamaduni wetu. Wakati tunatafuta vazi la taifa, lakini kuna mavazi ambayo ukivaa wanasema huyu kweli ni Mtanzania. Hapo vipi? Yaani kila taifa lina identity zake, si ndio? Ina mavazi yake, ina lugha yake. Tunamshukuru Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, lugha ya Kiswahili imetuunganisha Watanzania wote. Na Baraza la Kiswahili Tanzania sasa hivi tuko katika hatua ya kubidhaisha Kiswahili. Kwa hiyo tunapozungumzia breaking glass ceiling, tuna fursa nyingi, tunahitaji wakalimani wa Kiswahili, wale watu ambao mwingine umeanza kuzungumza Kiswahili toka utoto, unaweza kwenda kutafsiri Kiswahili. Tunataka Kiswahili kitumike katika vikao vya African Union, katika vikao vya kimataifa.
Sherehe nimealikwa na ubalozi wa India, sherehe ya Holi, na nikawapongeza diaspora ya India. Wengi wanatumia lugha ya Kiswahili, ukienda sokoni, ukienda madukani, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni tunu zetu, tuendelee kukitumia Kiswahili hata katika harakati za breaking glass ceiling. Tunapokwenda kuhakikisha kwamba hatuna mipaka, hatuna mipaka kina mama, tuchape kazi, tunaweza. Tutumie lugha yetu ya Kiswahili, tutumie maadili yetu na mavazi ya kiutamaduni. Hapo vipi? Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa mkutano huu wa leo. Mratibu wetu dada yetu mpendwa Benisi yuko vizuri. Benisi mama, tupungie mkono. Jamani, mpongezeni sana sana sana, yuko vizuri. Na alikuwa ananiambia huu ni mwanzo tu, mambo makubwa yanakuja, mambo makubwa yanakuja, nakupongeza sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fursa zote, tuweke mikutano, tukutane, tujadiliane. Kwa hiyo iliyobaki ni upande wetu. Tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini washiriki wote ninawapongeza sana. Mmependeza asubuhi ya leo, mko vizuri, watu wako smart. Unapozungumza executive women ni executive kweli kweli, kutoka unapomuona. Lugha yake, maadili yake, mavazi yake, kwa kweli nawapongeza na nawapa hongera nyingi kwa mkutano huu wa leo mzuri. Naendelea kuleta salamu za serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli, kwa haya machache nawashukuruni sana, asanteni sana.
Minister Pindi Chana for her wonderful address. So I'd like to do the honor of welcoming our very special guest speaker to give a keynote. Before I welcome him, I would like to go through his bio so that we can all know who he is, as he is new to Tanzania. And today he will be giving his very first public address in Tanzania. So he has chosen this platform to be with women, to empower women, and it's such an honor to have him here. So I would like to share a little bit about his background, give him a good introduction. So on August 20, 2021, President Biden announced his intention to nominate Dr. Michael Anthony Battle Sr. as his United States ambassador to Tanzania. Battle took his official oath for office on December 21st, and his credentials were received and recognized by Tanzania President Dr. Samia Suluhu Hassan on February 27th this year. So just very recent, it hasn't been a full month yet. He has had a distinguished career of public service spanning 4 decades as a diplomat in academia, in the faith community, and as a military chaplain. Battle was Executive Vice President Provost at the National Underground Railroad Freedom Center in Cincinnati, Ohio. He served as a senior advisor of the Bureau of African Affairs at the U.S. Department of State for the U.S. Africa Leaders Summit in
Mimi ni balozi wa Marekani hapa Tanzania. Nimefurahi kuwa hapa leo. Asubuhi, asante sana. First of all, I would like to acknowledge and thank Bernice Fernandes, the founder and CEO of Accelerate Business Group here in Tanzania. Let's give her a big round of applause. What I have discovered in the very brief time that I have known her is that part of her greatness is that she is from an exceptional family. So I would like for her family to please stand. I met her mother and her father and her brother, and if there are anybody else, any other members of her family, please stand as well. I greatly appreciate your ingenuity and your insight In putting together this program today. I want to express deep appreciation for each of you for coming today. There were many things you could have done, but you chose to start your day emphasizing the brilliance, the ingenuity of women who are doing exceptionally well in business and in life. So congratulate yourselves, please. Women's History Month is an opportunity for us to pay attention to what we should be paying attention to 365 days of the year. There is no person on planet Earth who has ever succeeded in life without the influence of a valuable woman, giving them encouragement, building their strength, strengthening their fortitude, and setting the example for what it means to have courage and inventiveness in life. Last night I had the opportunity to be at the State House when President Samia was emphasizing Tanzania's leadership role in agriculture and feeding the future. In September of this year, Tanzania will bring the African continent to talk about what it takes to get Africa out of poverty and to move Africa to food security and to solve many of the transnational issues that face the continent.
Okay, naitwa Diana, afisa uhusiano kutoka MultiChoice Tanzania maarufu kama DSTV. Leo tumeungana na Accelerate Business Group katika forum ambayo wameiandaa ambayo ime base katika kuongelea it's a Women Executive Breakfast, ambapo hapa inaonyesha ni kiasi gani kampuni yetu inaonyesha ni kampuni yetu samani tuko vizuri? Aha, okay. Okay, inaonyesha ni kiasi gani kampuni yetu ipo katika kusapoti gender equality issues, gender parity. Kwa hiyo leo tumekuwa partners kwa sababu tunaamini huu mwezi wa wanawake lazima kila mmoja aweze kukumbushwa haki ya mwanamke, aweze kukumbushwa usawa wa kijinsia, na kama tunavyosema leo theme ya hapa ni Breaking the Ceiling. Kuna wazungumzaji mbalimbali ambao walikuwepo, kuna watu ambao walikuwa wanafanya mdahalo, wameelezea kwa undani zaidi, wameshare experience zao wao kama wanawake ambao ni viongozi, wakimuhimiza kila mwanamke kuweza kujitahidi kuchukua hatua kila siku kuhakikisha kwamba anafikia katika zile level ambazo zinahitajika. Tulikuwa na waziri wetu Mheshimiwa Pindi Chana ambaye alitufungulia. Tunashukuru sana kwa sababu hii ni mojawapo sisi kama kampuni yetu ya MultiChoice imekuwa ni nafasi nzuri pia kuweza kuona kwa sababu ndo kwanza ameingia. Tunashukuru tumeweza kuona pia na yeye yuko sambamba pia na wanawake kuhakikisha kwamba anahimiza katika huu mwezi kwamba wanawake tunaweza, hata kama yeye mwenyewe amefika pale, ina maana kila mwanamke ana uwezo kufikia kwenye level za uongozi, kwenye mambo ya biashara. So wanawake wote mwezi huu tunaelekea kuufunga, tunakumbushwa kwamba tunaweza na inabidi tuchukue kila siku tufanye hatua kufikia malengo yetu.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.